Sisi wengi tumesimama katika mabega ya watu ambao wataalamu na watuoneshe wao ilmu yao, ingawa sisi hatuzifadhili zile ilmu za dini na dunia tukazifahamu sawa sawa, basi sisi hupotea.
Naam.
Lakini sisi tunajaribu kuwapata watoto. Kuna mashekhe tungu nzima hapa ambao history zao hatuzijui wala hazijaandikwa.
Naam.
Jirani mmoja hapa alikuwa naye ambaye mashallah alikuwa hatoki hapa, naye ni Ustadh Abdurrahman Sagaf, ambaye yeye katika hakika walimu wakubwa wa kwetu hapa, na sisi tuko katika watu ambao tujaribu kuandika habari za maisha yao.
Wa research fit. Naam.
Kuna maisha kina Sheikh Lamin, kuna maisha kina Sheikh Muhammad Qasim, Sheikh Abdullah Saleh Farsi na wengineo na wengineo ambao wa Afrika Mashariki huko, ambao sisi lazima tuhuishe elimu walikuwa nazo na kujua watoto wetu wafahamu kwamba sisi sote tunaonekana labda tunasoma Uingereza na wapi na wapi, lakini yale mabega tuliolemea sisi kuweza kusimama ni mabega ya wale.
Naam.
Basi na mtu asijijua nafsi yake hawezi kujua na kuja kuendelea mbele. Sasa mwanzo watoto wetu wajue sisi nani, tutatoka wapi na tutakwenda wapi.
Kweli.
Maanake ukitazama katika Afrika Mashariki nzima hakuna watu ambao walikuwa wamesimamia ilmu kwa mahaba ya ilmu kama Waislamu.
Naam. Kweli.
Na kwa hivyo ni muhimu kwamba watoto wetu wa Kiislamu wanufaike kwa hayo, na sisi tuendeleze mbele, tuwape kila namna fursa ya kuweza kutafanya utafiti, kuweza kuandika na kuleta uhai wa wale wote ambao wanatupita, ili hao wajao nao, ingawa si lazima katika zoology na katika therapy na katika nani, katika elimu zote zile, watoto wetu nao waweze kuwa uso wao wang'ara.
Naam. Naam. Naam.